Kabisa niseme katibu wa Chama cha Mapinduzi amesema kitu hapa. Yeye amesema anawapongeza sana wenzetu wa upande wa pili. Wenzetu wa upande wa pili, hata siku moja mimi kama mimi David Mwakalinga, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Jumuiya ya Wazazi, siwezi kuwapongeza kamwe, kwa sababu ni watu wa hovyo, na mimi naendelea kuwaita wao ni watu wa hovyo. Ninazo sababu za kusema wapinzani ni watu wa hovyo, na hii naisema kutoka moyoni na ninasema wazi wazi, wapinzani ni watu ambao hawajitambui, ni watu ambao hawajui wanafanya nini. Wapinzani wapo tu, yaani wao wanasubiri hao wenzetu wa Chama cha Mapinduzi watakosea wapi. Sasa tripu hii tumewaonyesha kwamba hatukosei kama wao ambavyo wameendelea kukosea, na matokeo yake wote wametolewa kwenye uchaguzi huu. Kwa hiyo ni watu ambao hawajui wanafanya nini, ni watu ambao wapo kwa maslahi binafsi. Kila mtu yupo kwa ajili ya kupata. Chama cha Mapinduzi tumejipanga. Chama cha Mapinduzi sana sana naweza kusema watu wa upinzani, wanaye mpinzani mmoja alikuwepo mtaa wa kati. Mpinzani wa mtaa wa kati amejitahidi, ameweka kabendera, kameendelea kuisha siku hadi siku, na matokeo yake kamekwisha jumla, na yeye amekwenda jumla.
Sema sema, mwenyekiti wa wazazi.
Kwa hiyo niseme wenzetu wa upande wa pili, hasa hasa mgombea wao ambaye walifikiri angesimama, dakika ya mwisho akaanza kugombana na serikali. Sasa kweli sisi wenyewe sawa tulikosea kwa yani sijui ilikuwaje kwaje. Yani inaniumaga mpaka leo kwamba Ayubu Mwatawala hivi ilikuwaje kwaje. Lakini basi kwa sababu ndio hiyo, haya tunakubali. Lakini niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi tumejipanga, Chama cha Mapinduzi tuko vizuri, Chama cha Mapinduzi tunajua nini tunafanya. Kwa hiyo niseme tu kwenye kata ya Maendeleo tunawashukuru sana wakazi wa kata ya Maendeleo kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya kuhakikisha wagombea wetu wote wanarudi kama walivyo na wanakwenda kufanya kazi ya Chama cha Mapinduzi. Zaidi zaidi niseme tu mwenyekiti, kile ulichokiagiza kama chama, umesema watu wote wapewe barua bure. Hili naomba nikuhakikishie kwamba hata sisi kule wilayani tutahakikisha hiki kitu kinafanyiwa kazi. Niseme mwenyekiti, kile ulichokisema wewe ndio bosi wa kata hii, na mimi niwaagize wenye viti wote watano niwaombe msimamo. Kiukweli ukiwaangalia wenye viti hawa, kwanza wanapendeza kuitwa wenye viti, yaani wamenoga kuitwa wenye viti. Wenye viti hawa niseme hayupo hata mmoja kuanzia sasa atakaye kudai rushwa kwa ajili ya jambo lolote ambalo unaenda kumpa huduma. Ni kuombe mwenyekiti, yoyote atakayelalamika kwa Chama cha Mapinduzi kwamba umemdai.